Tunapozungumzia mechi ya maandalizi, mechi dhidi ya Algeria, moja kati ya maeneo ambayo anatakiwa afanyiwe kazi technically ni mipira ya cross. Algeria wamekuwa wanafunga sana mipira ya cross na wanapiga cross nyingi sana. Na sisi imeonekana kuwa na mapungufu hata kwenye vilabu vyetu, umeona vinavyoshiriki michuano ya kimataifa, magoli mengi ambayo tumekuwa tukifungwa magoli ya cross. Kwa hiyo hata kwenye timu ya taifa ukiangalia Algeria jinsi wanavyocheza, ni miongoni mwa maeneo ambayo anatakiwa mwalimu ayafanyie kazi ili kuondoa uwezekano wa kufanya makosa mengi kwenye safu ya ulinzi na hasa kwenye mipira ya cross. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo nafikiri mwalimu atakuwa tayari ameshayaangalia na anayafanyia kazi kwenye eneo la ulinzi. Lakini kwenye ushambuliaji wala hapana shaka, kwa sababu ni maeneo ambayo kwa uwezo mchezaji mmoja mmoja bado uwezo wa kutengeneza nafasi upo, na hasa tunacheza katika uwanja wa nyumbani, lazima tutakwenda kucheza mchezo wa wazi, open play. Hatuwezi kwenda kudefend katika mechi ya kwanza dhidi ya Algeria.
Na tumeona hata Algeria katika goli lake la kwanza jana alifunga kwa kichwa, ilipigwa cross, mtu akajitwisha.
Ndio, ni kweli, na kwa Algeria, mataifa ya Afrika Kaskazini, moja kati ya strength yao ambao walionayo, magoli mengi, sio Algeria tu, Tunisia, Morocco, Egypt, magoli ambayo huwa wanafunga mengi huwa ni magoli ya cross. Ni moja kati ya maeneo ambayo wanayafanyia, wana practice kweli kweli na wako accurate. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo sisi tunatakiwa tuyafanyie kazi kwenye kulinda, lakini pia na sisi tuanze kuwa tunayafanyia kazi maeneo, kwa sababu kama ambavyo wao wanafunga magoli ya cross, na sisi ni lazima tuwe na training program. Ndio hata kama ndio wachezaji wanatunzwa na vilabu, lakini kwenye national team lazima tuangalie namna ya kutumia mipira hiyo, kwa sababu kuna mechi nyingine ambazo huwa zinakuwa ngumu. Kwa hiyo kutengeneza nafasi huwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo the only way ambayo huwa ni rahisi kutumia ni kupitia pembeni, ambao ukishapika pembeni ni kupiga cross. Kama pasi mpenyezo zinashindwa kupitika, maana yake ni kwamba the only way huwa ni kupita pembeni na kwa kupiga cross ili washambuliaji waweze kumalizia. Ambayo mwalimu anatakiwa afanye kazi. Vimo vidogo ndio imekuwa mjadala, lakini jana unamuona Dickson Job anakuwa ni kama vile man of the match, lakini Haiti of course ndio, lakini kutokana na usahihi wake wa interception, aerial ball jinsi anavyocheza, nakumbuka hata sisi kuna mtu anaitwa George Magere Masatu. George Masatu ni mfupi kuliko Dickson Job, lakini alikuwa man of the match. Paul John Masanja alishakuwa mchezaji bora wa Tanzania. Beki yule Msukuma alikuwa anacheza center half Yanga, alikuwa ni mfupi lakini alishakuwa mchezaji bora wa ligi na ni beki wa katikati na ni mfupi. Kwa hiyo kikubwa ni kweli mwenye urefu huwa anakuwa na advantage, lakini wako ambao sio warefu wanakuwa na maarifa na wanakuwa na uwezo mkubwa kama vile warefu. Kwa hiyo Dickson Job ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa na uwezo huo waliokuwa nao kina Paulo John Masanja, waliokuwa nao pia kina George Magere Masatu. Ingawa Magere Masatu wakati ule ndio alikuwa anacheza na Mustafa Hoza. Mustafa Hoza futi 6 juu, mipira juu yote ya kwake, lakini hata George Magere Masatu naye ilikuwa mipira ya juu yote lazima auguse au aucheze, lakini mipira ya chini ndio usiseme hizo interception. Kwa hiyo kwa Job naye pia ni miongoni mwa walinzi ambao wameonekana kuwa na instincts zinazofanana na alizokuwa nazo mtu kama George Magere Masatu au Paul John Masanja.
Nataka nimalize. Katika wakati wenu mnacheza kizazi cha dhahabu, ilishawahi kutokea hatua kama hii ya mkama mmeingia labda kwenye makundi kutaka qualify ya AFCON ama mashindano ya kombe la dunia?
Hapana, kwenye qualification hatujawahi kufika kwenye hatua hii hapa. Hatujawahi kufika kwenye hatua hii kwa sababu wakati ule ilikuwa mchakato ulikuwa ni mgumu sana. Na timu kumbuka zilikuwa ni chache sana wakati ule. Timu zilikuwa chache, kwa hiyo tulikuwa tunatolewa, tushawahi kutolewa na Congo, tushawahi kutolewa na Burundi, na wakati ule tushawahi kutolewa na nakumbuka sio Nigeria, ilikuwa ni Afrika ya Kaskazini. Kwa hiyo kwa wakati ule mchakato wenyewe wa CAF pia qualification ulikuwa ni mrefu sana. Kwa hiyo kwa kweli kwa hatua hii hapa sisi hatujawahi kufika kwenye hatua hii.
Okay, kwa hiyo sababu sisi tuna Ally Mayay kule unamwona kuna kina Kano kina nani ndio mnacheza nao.
Kwa wakati ule wenzetu walikuwa wako mbali sana na nafasi pia zilikuwa ni chache sana. Timu zinazo qualify timu 16 ilikuwa ni ngumu sana kati ya mataifa 52 kupata mataifa 16, na mchakato wakati ule ilikuwa ni kura kuanzia mwanzo, kwanza mtoano, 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 hatua za makundi ilikuwa ni hatua ya mwisho kabisa. Kwa hiyo mchakato wenyewe pia ulikuwa ni mgumu ambapo, lakini sasa hivi tunaanzia kwenye hatua ya makundi moja kwa moja tupate nafasi mbili katika timu nne. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi fulani vimerahisisha na ndio vimesaidia maendeleo ya soka la bara la Afrika kuwa spread kutokana na ushirikishwaji wa kila taifa kwenye hatua hii ya qualification.
Niseme bwana, asante kwa timu yako mzee wangu.
Asante sana bwana.